Islam, samanini kama nitakuwa nimewakwaza au nimewakosea kwa kitu ambacho nitakuja kukuongea, ila nilikuwa nina ombi moja. Ramadhani ya mwakani tunaombeni ikifika saa 12 mtoe go ahead tu watu wakutane na wapenzi wao. Mbona Wakristo si hatuna sheria nzito hivyo eh? Mnatufanya watu ambao tuna date na Waislamu tunawamisi wapenzi wetu mpaka vichwa vinatuma. Tunaangalia mavideo huko mpaka tunachanganyikiwa. Siku 30 nyingi sana Waislamu, tunaomba Ramadhani ya mwakani kabla mwezi kuandama mtangaze kwamba ruksa kukutana mwanamke wako baada ya kufuturu.
Kwa majina kamili naitwa Saidi Mkali, ni mkazi wa Kijitonyama kwa Alimaua, lakini ni mfanyabiashara maarufu, wananiita Rais wa Mawinga Tanzania, na ishu zangu za winga na kutafuta riski za hapa na pale. Lakini kuna vitu ambavyo vinaniumiza sana katika moyo wangu, hasa nikiona mtu anazungumza habari zinapotosha jamii. Kwa mfano, juzi nimemuona dada mmoja anaitwa Pipi Tilda amezungumza maneno si mazuri katika jamii, na vile vile amemzungumzia kiongozi wa dini ambaye ni Imam Sheikh Shabani Pembe, imamu wa Mtambani. Amemzungumzia kwa maneno mabaya kabisa. Kwa kweli nafsi yangu ama moyo wangu umeumia sana tena sana, hasa nikiona mtu anawavunjia adabu viongozi wa dini, na si viongozi wa dini tu, hata viongozi wa kiserikali, viongozi wa majumbani kwenye familia. Mtu akiwa anawazungumzia vibaya, mimi nakuwa naumia sana. Yule binti hakumchafua Sheikh Shabani peke yake, bali ameuchafua na Uislamu pia, kwa sababu sio mara ya kwanza kuzungumza vitu kama hivi. Na Sheikh Shabani amezungumza baada ya yule binti mwenyewe kujinadi na kusema kwamba mimi mafanikio yangu yanakuja kwa ajili ya kufanya kinyume na maumbile. Ni mwenyewe kwenye clip tumemuona akizungumza maneno kama hayo. Kwa hiyo katika jamii yule binti anaaminisha watoto wetu, anaaminisha vizazi vyetu kwamba kufanya kitu kama hiki ni kitu cha kawaida. Kufanya jambo la kumkosea Mungu ni jambo la kawaida. Ndio maana Sheikh Shabani akafikisha ujumbe kwa Watanzania, akafikisha ujumbe kwa Waislamu, akafikisha ujumbe kwa wasiokuwa Waislamu pia. Ujumbe aliofikisha yeye Sheikh Shabani kwamba amepita mule mule aliponadi yule bibie na kusema kwamba kafanikiwa kwa sababu ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Watanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, ndugu zangu, kuna vitu tuviangalie kwa macho mawili. Hata serikali imeshawahi kumuonya huyu mtoto, lakini bado anaonekana kuna nguvu kubwa anaipata, hatujui nguvu hii anaipatia wapi. Lakini pia tukumbuke kwamba kilio cha huyu mtu mmoja kitakuwa kilio cha watu 1000. Leo sisi tuna watoto, Mungu ametujalia watoto, tuna watoto wa kiume, tuna watoto wa kike. Watoto wa kiume limewakuta pepo la mashoga sasa hivi, ambayo wanaume wachache wanaupigania hili jambo, lakini wengi tu wanalifurahia, wanaona kawaida, lakini seme halijafika majumbani kwao. Linapofika majumbani kwao tutajua hili jambo kumbe sio la kawaida. Sheikh Shabani Pembe ni kiongozi ambaye anapigana kwa ajili ya watu. Ni kiongozi ambaye amesimama kwenye mstari katika dini yake kuwasimamia watu. Na ndio maana akiona jambo alimpendezi Mungu anasimama kwa haraka na kusema. Na kila siku anasema Sheikh Shabani kwenye hotuba zake. Sasa binti kama huyu kujitetea kwake, kujiona yeye yuko sahihi, anaamua Kulopoka na kusema eti Sheikh Shabani ananitaka mimi akanifanye kinyume ya maumbile, nimemkataa, ndiyo maana ameanza kuzungumza maneno kama yale. Yeye na Sheikh Shabani, nani aliyoanza kuzungumza na kujianika? Yeye ndo alianza kujianika. Na ilifikia hatua binti huyu anawaambia mashekhe kwamba tunakuombeni, tunakuombeni sana, hebu ukifika saa 12 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wawaachie wale watu wao, wawaachie vibwana vyao waendelee kuifanya zinaa baada ya kumaliza mfungo pale saa 12 waruhusiwe wafanye zinaa. Angalieni hatari tunayokwenda nayo. Lakini binti ndo huyu huyu. Lakini wapo watu ambao wameziona zile klipu hawajazikemea. Watu wengi wengine wanamuunga mkono, wanamsema Sheikh Shabani kwa kusema kwa nini kamtaja jina. Jina hajaanza kutajwa yeye. Hata Mungu kwenye Qur'ani amemtaja Ibilisi, Mafirauni, amewataja. Sasa huyu binti yeye nani mpaka akitajwa watu waseme kwa nini katajwa? Ina maana tunakaa kwenye jamii tunaunga mkono vitu vya hovyo. Tunakaa kwenye jamii tulipofikia hapa sasa tunaunga mkono mambo ambayo aliyokataza Mwenyezi Mungu. Tunakwenda wapi? Tunajivunia nini? Jambo gani tunaojivunia sisi? Sisi ni wakupita tu ulimwengu huu. Anafanya vitu vya ovyo, basi watu wasimame kwa pamoja, watu wamuunge mkono Sheikh Shabani, sio kumbeza Sheikh Shabani, sio kuzungumza maneno ya hovyo kwa Sheikh Shabani. Leo angalia eti paka baadhi ya watu wa upande mwingine nao wanamponda Sheikh Shabani, wanamtukana Sheikh Shabani. Kosa lake ni nini? Kama binti anajinadi mbele za watu kusema mimi nafanikiwa kwa kadha wa kadha, nani anapenda mtoto wake awe namna ile? Nani anapenda kwenye familia yake atoke mtu wa namna ile? Manake yale ni kukosa malezi bora. Ukimwona mtu amheshimu mzazi wa mwenzake, basi hata mzazi wake hawezi kumheshimu. Sheikh Shabani anaweza kumzaa mtoto kama yule, au kwenye familia yake kuna wajomba kama yule. Lakini leo watu tunalifumbia macho, tunaona jambo la kawaida. Juzi Mheshimiwa Makonda amezungumza, amesema maneno mazito. Kuna baadhi ya media zinaposti vitu vya hovyo, zinaona kama vile zipate followers wengi, zipate biashara kubwa, lakini ndio mwenendo wetu wa Tanzania. Watanzania sisi hatuna mwenendo wa kucheza uchi. Watanzania hatuna vitu vya hovyo. Lakini sasa hivi vitu tunaiga. Sasa watoto wanaiga, basi wakubwa, mashehe, walimu, mapadri, simameni imara, semeni. Lakini leo mnawaangalia, hamna cha kuwaambia. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwanza tusiamini kila tunachokiona kwenye mtandao na tusikifatishe kila tunachokiona kwenye mtandao. Baadhi ya mitandao imekuja kwa ajili ya kufanya mambo yabadilike, watu wasimjue Mungu wao, watu waache sehemu za halali wafate za haramu. Leo nafikia hatua mtu anasimama kabisa mbele za watu na kujinadi, mpaka serikali imeshawahi kumwita, mimi nafanikiwa kwa swala la kufanywa hivi na hivi na hivi na hivi. Anawaambia nini watoto wetu? Ina maana baada ya miaka 15, baada ya miaka 20 hapa tukaenda kwenda huko mbele, manake mtu atasema jambo hili ni la kawaida. Watoto wetu watasema hili jambo ni la kawaida, watafanya. Nani wa kuwakataza? Mimi, wewe na yule. Lakini leo Sheikh Shabani anaonekana sio mtu, anaonekana kama ni mtu tu ameropoka tu. Hapana, Sheikh Shabani yuko sawa sawa na ameitekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko sahihi. Kwa hiyo niombe sana, nimwombe sana yule binti, narudia kipande hichi, nimwombe sana yule binti amuombe radhi Sheikh Shaban, awaombe radhi Waislamu kabla haijavuka swala ya Ijumaa, awaombe Waislamu radhi.
Na amuombe Sheikh Shabani radhi kama alivyokwenda kwenye media kuzungumza yale maneno, basi pia hapitie nafasi hiyo hiyo, arudi kwenye vile vyombo alivyokwenda akaombe radhi, awaombe sana radhi Waislamu na amuombe radhi Sheikh Shabani. Sheikh Shabani ni imamu wa Mtambani. Waumini wa Mtambani unajua wameumia jinsi gani? Wamelichukua jambo hili na uzito wa kiasi gani? Unakwenda kumfedhehesha mtu kwenye mtandao, alafu unaonekana kabisa mtu akidanganya sura yake tu inajulikana huyu anaongopa. Yaani unadanganya kabisa kwenye vyombo vya habari. Sheikh Shabani anaweza akakutafuta wewe akuombe vitu kama hivyo. Badilika tena, ubadilike tena, ubadilike. Rudi kwenye media zako ulizokwenda na ukaombe radhi. Hakikisha umeomba radhi Waislamu, pia hakikisha umemuomba radhi Sheikh Shabani Pembe kabla swala ya Ijumaa haijavuka. Sisi sio mashekhe, mimi sio shekhe, mimi sio shekhe. Tumetokea tuko ni familia za mashekhe, lakini mimi sio shekhe, lakini naweza kufikisha ujumbe huu na kufikishia nikikuangalia kama mdogo wangu, tena mdogo wangu hasa, alafu unakwenda kulopoka vitu vya hovyo, vitu vya hatari. Bado umri wako mdogo sana, familia yako inakuhitaji, jamii inakuhitaji, watoto wanakuhitaji. Kwa hiyo tafadhali nenda kawaombe radhi Waislamu, nenda kamuombe radhi Sheikh Shabani kabla hajavuka Ijumaa. Baada ya hapo, kama hujafanya hivyo, basi usifanye tena. Kama umeshindwa kufanya siku mbili hizi kabla ya swala ya Ijumaa haijavuka, basi usifanye tena, acha. Majibu yake utayaona. Lakini nikwambie, acha kudhalilisha viongozi wa dini. Sio dini ya Uislamu tu, dini yoyote. Acha kudhalilisha viongozi wa dini, usitumie nafasi hiyo. Ndugu zangu wa Tanzania, tusiache kuyakemea mambo kama haya. Tusiwaachie viongozi wa dini tu ndio wakemee mambo kama haya, na sisi pia yanatuhusu, kwa sababu sisi ni wazazi. Tuna watoto wa kike, tuna watoto wa kiume. Leo dunia imebadilika, dunia imekuwa nyeusi. Mtoto wa kiume anataka ukike, mtoto wa kiume anataka ukike, aingiliwe. Alafu watu wanakemea, nyinyi mnajifanya mnazungumza vitu vya hovyo kabisa. Kwa Tanzania tubadilike. Sio kila tunachokiona kwenye mtandao basi tukipe sapoti kwa maneno mazuri. Hapana. Tukikiona jambo limekwenda baya, tulikemee kwa staili ya aina yoyote. Tusiungeunge mkono vitu vya hovyo, tusiwaunge mkono watu wa hovyo. Lazima wajue kama jamii haiwataki. Tuwaambieni, Pipi Tilda ni mtoto mdogo, hafiki hata miaka 25. Ni mtoto mdogo hata miaka 25 hafiki. Anawahakikishia mabinti wenzake kwamba anafanikiwa. Hakuna anayefanikiwa kwa mambo hayo. Watu wengi wanajiaminisha wanafanikiwa kwa pesa, kwa kufanya vitu vya hovyo vya kumwasi Mungu. Hakuna anayefanikiwa kwa staili hiyo. Wanaosema wanafanikiwa kwa hela za mizimu waongo, wanayefanikiwa kwa sababu ya ushoga waongo, wanayefanikiwa kwa sababu ya kuingiliwa kimaumbile ni waongo. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa mambo hayo, bali ni hasara kubwa sana siku ya mwisho. Tujue Mungu yupo, tumwogope sana Mungu, tumwogope sana Mungu, tuwakemee, tuwaunge mkono walimu zetu, mashehe zetu wanaposema jambo. Sio sisi ndo tukaoneshe wazi kwamba tunawaunga mkono hawa wanaolopoka lopoka maneno ya kishenzi. Kwa kweli nimeumia sana, tena nimeumia kweli kweli.
Narudia tena, isivuke swala ya Ijumaa, waombe radhi Waislamu. Muombe radhi Sheikh Shaban. Sheikh Shaban ni mkarimu sana, muombe radhi tena, ufanye haraka. Mwezi wa Ramadhani unataka watu wafanye zinaa? We mtoto we, we mtoto we, mwezi wa Ramadhani eti uruhusiwe ufanye zinaa wewe? Ah. Waombe radhi Waislamu, muombe radhi Sheikh Shaban Pembe, tena waombe radhi Waislamu kweli kweli. Umeonyesha vitu vya hovyo sana, umefanya vitu vya hovyo sana. Nini unajivunia? Hiyo punzi ya dakika 5 tu ikikatika kaa hamna kitu. Unajivunia hicho? Unajivunia nini? Eh? Nini cha kujivunia? Uhai. Muda wote tunachukuliwa, muda wote tunapita. Ah. Sidhani hata kama wazazi wako wakiona klipu hizi, sidhani kama hata wazazi wako wanaridhika. Sawa, umeenda kumjengea nyumba mama yako, umejengea nyumba mwenyewe, lakini sidhani kama mama yako akiona hivi vitu vinakutoka kwenye mdomo wako kwamba mama yako anaridhika. Sio kweli. Hakuna mzazi anaridhika kwa staili hiyo. Hata umpelekee milioni 800, hakuna mzazi anaridhika kwa hicho. Badilika. Watanzania wenzangu, mimi ya kwangu ndo hayo. Naomba tuyafanyie kazi, lakini pia tuvidhibiti vizazi vyetu. Ni hayo tu Watanzania. Ndugu zangu, hayo niliyoyasema yametoka ndani ya kifua changu, na naumia sio kwa sababu ya Sheikh Pembe tu. Naumia kwa kiongozi yoyote akiwa anazungumzwa mabaya, kwanza wa kiserikali, wa nyumbani, namaanisha baba, mama na wajomba na kadhalika, namaanisha mashehe, namaanisha mapadri, maaskofu, wote wa viongozi tu waliosimama mbele, sisi tukawa nyuma yao. Mimi nakuwa naumia sana wakiwa wanazungumza vibaya. Nawashukuru sana Watanzania. Mwenyezi Mungu awape moyo wa imani. Na yangu mimi ni hayo tu, naomba muyapokee kwa mikono miwili. Sehemu ambayo nimeona nimeenda tofauti, mimi ni binadamu pia, naomba radhi kwa Watanzania, mnisamee. Lakini kama kuna sehemu nimepatia, basi chukueni yale niliyoyapatia, yasambazeni na sehemu nyingine, kila mmoja apate kuyafanyia kazi. Asanteni sana.